Tangu uone Charlene Ruto ameongea na akasema ya kwamba tuko pamoja na nasikia shida zenu, nasikia masuala zenu. Wewe umeona President ametoa kazi mtaani. President ametoa ile project ya housing. President amesema kwamba mnataka mawaziri waende nyumbani, amewapeleka nyumbani. Nini ingine mnataka ni hivi? Amekuwa na sikio ya kusikiliza majensi. Watu hawajui ya kwamba kuna mkono ya Charlene Ruto. Yule ni dada ambao ana roho safi kama pamba. Tunakashifu mauaji ambayo imefanyika. Hakuna mtu ambaye anafaa kupoteza maisha yake kwa sababu kuna mtu fulani pahali fulani ameamua labda yeye anataka kujinufaisha kwa organs za mtu kufanya nini? Kwenda kujinufaisha kuua mtoto wenyewe. Washikwe wote, wawekwe korokoroni, na ikiwezekana pia kukuwe na sheria ambao wao wanafaa kuuawa. Utampinga wapi William Samoei Ruto? Utampinga wapi? Ameenda amefungua projects za housing, vijana wapige kazi. Utampinga wapi wewe? Utampingia nini wewe? Unaenda kumpingia nini? Ah, waziri watoka amewatoa, wewe unampingaje William Samoei Ruto? Nilikwambia William Samoei Ruto ndiyo atakuwa rafiki ya majenzi.
Wanasema atoke aende nyumbani.
Ah, toka jana na nyumbani ndo sasa ndo ameanza kuwa dia to Gen Zs. Eh? Wale majenzi wanatembea tembea pale, wachana wale wenye wako na gonorea wale wawili. Wale wenye wanajielewa wanajua ya kwamba upende usipende, William Samoei Ruto amejitokea mwanga ya kwamba mimi nawapenda nyinyi majenzi, nimewasikiliza. Mumesema waziri waende nyumbani, wameenda. Mawaziri ambao wanavimba kishenzi, leo hii tunakaa na hapa GNR tunakunywa chai ya gas, chapati ya pan, supu ya munyui, cabbage kando, na unapewa wifi password. Wako hapa hivi.
Kweli?
Waziri wako hapa.
Tukiingia tunawapata.
Wamedharauliwa sana mashpula na watuma chaja. Nenda bana. Ah, mi waziri nilikuwa waziri wapi? Waziri vipi? Nenda kaleta chaja mwanangu, acha upuzi. President ametoa kazi mtaani. President ametoa ile project ya housing. President amesema kwamba mnataka mawaziri waende nyumbani, amewapeleka nyumbani. Nini ingine mnataka ni hivi? Amekuwa na sikio ya kusikiliza majensi. Watu hawajui ya kwamba kuna mkono ya Charlene Ruto. Yule ni dada ambao ana roho safi kama pamba.
Yo, inakuwaje watu wangu wa nguvu? Kama kawaida mimi najulikana kama Kaka J, na hapa leo na hangout na kati ya wamba fulani ambao wanazidi kuzungumziwa international. Ameweza kutoka Kenya, ameingia mitaa ya majuu. Namzungumzia Daktari Kasipul, miongoni mwa magavana ambao kwa kweli tunawatarajia mwaka 2027 katika mji wa Nairobi. Inakuwaje daktari?
Ishakuwa mwanangu, ishakuwa. Mungu ni mwema kila wakati. Sifa na utukufu imrudie akiwa juu mbinguni.
Au sio? Bwana, siku zote tunakuona unapepea, siri ni gani?
Napepea mwanangu. Tunakula upepo. Anga imetukubali, mbingu imetukubali, ardhi imetukubali, kila kitu, maji imetukubali. Bas, tunakula upepo mwanangu.
Au sio?
Sisi sio watu ambao ni wa kawaida. Sisi una need kukuwa na macho ya kiroho ndo tuone. Sasa ukikuwa kimwili unatuchukulia poa tu, lakini ukikuwa kiroho unajua sisi ni watu ambao tuko na watu ambao wako nyuma yetu ambao siku zote wanatushikilia. Sasa unapohisi unatukimbiza, kumbe unatusindikiza. Unatusindikiza mwanangu.
Au sio?
Sasa unadhani unatukimbisha, oh tunamaliza huyu jamaa, kumbe ndo unatusindikiza mwanangu. So sisi watu wa kawaida ndugu yangu, watu wa kawaida wapo wengi sana, nenda kawatafuta huko chini. Ukiongea na mimi ujue kuna watu ambao watu kama 45 wamenizunguka hapa ambao wewe huwaoni.
Kweli. Lazima nikuwe na macho ya?
Lazima macho matatu mwanangu.
Ndio niweze kuona.
Macho matatu ndugu yangu, iPhone. Macho matatu ndo waone.
Naye.
Ah, kama kawa kama dawa kama chawa mwanangu.
Bwana, kwa story ambazo zinazidi kutrend hivi karibuni ni kwamba Mheshimiwa bosi wa kwako, rais wa nchi ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto aliweza kudissolve ile cabinet ya kwake. Nduru za kuaminika zinasema kwamba Kasipul huenda ikawa atapewa CS.
Ah, amna. Ndugu yangu, mbona nitafute OCS? Mbona mimi nitafute OCS na mimi niko kwenye protocol namba 3?
Kweli?
Tunaanza na rais, naibu wa rais, alafu chawa rais, na kujaje kutafuta uwaziri ambao haina urais ndani.
Kwa hivyo uko juu ya Mudavadi.
Babu, rais,
Naibu wake.
naibu wa rais, chawa rais.
Kisha
Protokoli. Protokoli she. Sasa mbona nenda nikatafute, prime minister? Siwezi fanya hivyo. I mean not prime minister, I mean kukuwa CS cabinet secretary. Siwezi she. Siwezi, majenzi wachukue.
Majenzi wako wenye wanaweza fanya hiyo kazi wachukue, tupate pia viongozi wa dini wachukue, tupate watu tofauti wakae chini wachukue. Kenya imebadilika, sio ile Kenya ya kitambo ambao mtu anachukuliwa kwa sababu anatoka kwa jamii fulani, ati mimi ndio nawakilisha jamii fulani. Hamna, wewe unaweza fanya kazi, wewe ni mchapakazi kama Rais William Samoei Ruto. Hiyo ndio vigezo ambazo zinaangaliwa. Wewe ni mtu ambao uko na roho ngumu, ambao unaweza kusimama wakati wimbi inapiga. Nilikuuliza swali rahisi, wakati hewa ilikuwa imechafuka, wakati hewa ilikuwa imechafuka, watu ambao walisimama imara wakipigwa na wakisalimiwa ni wakina nani?
Wale ambao walipiga yes.
Mtu ambaye alibeba mzigo ni Rais William Samoei Ruto akiwa namba moja. Alibeba mzigo ya watu wote. Kwa usanii, mimi na KRG The Don tulibeba mzigo. Unapata hiyo pointi?
Matunda yapo?
Unapata, hatutaki matunda babu. Lazima ujielewe na ujue kitu ambao unataka kuifanya kwenye maisha na ujue nchi inaenda wapi. Wale wasanii ambao walikuwa wamejipanga laini, wote walikuwa wamepiga laini. Wenye walikuwa wamepiga laini wana reject. Wana reject. Wanapiga laini wana reject. Napigia Kido namuuliza Kido, wasanii wamejaa, wana reject kwa nini? Wao wasanii wamekuja usiku jana na juzi wanasema kwamba sasa sisi tumejua ya kwamba rais anafanya kazi, tunaomba turudi kwa serikali.
Ukawaambiaje?
Hasi nikamwambia tumejua na tulijua mtarudi na tulijua lazima tutafanya kazi, kwa sababu sai walienda kutafuta kiki kwa majenzi ili majenzi wafanye nini? Wawape kiki. Majenzi sasa wamesema hatuwataki nyinyi wasanii, hatutaki nyinyi wanasiasa. Majenzi wana connect direct na president.
Kwa kipole.
Nakwambia mawimbi imebeba wasanii wote. Wale wenye uliona wanakuja wanalia, wanapiga simu hapa, wanaongea, tuko vikao. Kidogo nimpigie, kidogo nimwambie mbona wasanii wako wamevimba kishenzi pale kwa maandamano, wamekuja kunyenyekea kama peritoni, wamenyenyekea. Tunaomba tupeleke kwa Charlene Ruto, tunaomba tupeleke kwa Rais William Samoei Ruto. Tunasema nyinyi wa Kenya wa kawaida, tulijua tu upumbavu ndio mko nao kwa kichwa. Na nikasema pia mkiomba vile mlienda reject huko na mkapiga vita, nendeni pia muende mseme kwenye TV. List iko.
Kwamba tumesalimu amri.
Kidogo akaniambia usiwaharibie, niko na bahasha ya Kasipul, nimeponea bahasha ya Kasipul. Na niwataje? Kidogo nitaje?
Taja.
Nitaje?
Taja.
Nenda katafute kidogo kamuulize. Nilimpa copy ya list akalia, akaona kuna baadhi ya washikaji wake wako hapo. Wanalia ma SMS wananitumia usiku mzima. Kwa Kasipul na warekodi mwanangu. Na warekodi tu kama nimevaa boxer. Nataka sasa tukimaliza hii maneno sasa tunaanza kuanika kwamba nyinyi mbona mnakuwa wanafiki? Lazima kuwe na msimamo. Majenzi walikuwa na msimamo, wakafanya vitu zao na msimamo. Kasipul alikuwa na msimamo, ana support Rais William Samoei Ruto. Na akajua kwamba kuna kazi ambao Rais William Samoei Ruto anapenda Wakenya na anatembea na Wakenya na anapenda majenzi. Sasa ona sasa hivi utampingaje Ruto? Huo mpingaje? Amerudisha kazi mtaani. Tulikuwa tunaongea na koti ya juzi. Kazi mtaani imerudishwa. Vijana sasa wanaenda kupiga kazi, wakipiga kazi mchana, wanapiga kazi usiku. Watoto wanazaliwa.
Na wanakula vizuri.
Vijana wananunua raba mwanangu. Unanunua chakula, unanunua raba, unapiga sherehe. Rais William Samoei Ruto amerudisha kazi mtaani. Haukosi tenga kwa mfuko shehe. Utampinga wapi William Samoei Ruto? Utampinga wapi? Ameenda amefungua projects za housing. Vijana wapige kazi. Utampinga wapi wewe? Utampingia nini wewe? Unaenda kumpingia nini? Ah, waziri watoka amewatoa, wewe unampingaje William Samoei Ruto? Nilikwambia William Samoei Ruto ndiyo atakuwa rafiki ya majenzi.
Wanasema atoke aende nyumbani.
Ah, toka jana na nyumbani ndo sasa ndo ameanza kuwa dia to Gen Zs. Eh? Wale majenzi wanatembea tembea pale, wachana wale wenye wako na gonorea wale wawili. Wale wenye wanajielewa wanajua ya kwamba upende usipende, William Samoei Ruto amejitokea mwanga ya kwamba mimi nawapenda nyinyi majenzi, nimewasikiliza. Mumesema waziri waende nyumbani, wameenda. Mwaziri ambao wanavimba kishenzi, leo hii tunakaa na hapa GNR tunakunywa chai ya gas, chapati ya pan, supu ya munyui, cabbage kando, na unapewa wifi password. Wako hapa hivi.
Kweli?
Waziri wako hapa.
Tukiingia tunawapata?
Wamedharauliwa sana, mashpula na watuma chaja. Nenda bana. Ah, mi waziri nilikuwa waziri wapi waziri vipi? Nenda kaleta chaja mwanangu, acha upuzi. Ndugu yangu GNR. Hapo ukitaka kuona wale ambao wamekuwa failure kwa maisha ndio wanapatikana hapo.
Akiwemo
Akiwemo nani?
Senge tu kwa mwanangu, mimi muuni mwanangu.
Bwana, tukimalizia naomba tuzungumzie mauaji ambayo yamekuwa yakisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa zimetufikia hivi karibuni ni kwamba kuna kijana mwanafunzi wa chuo kikuu ameweza kupatikana akiwa amelazwa kule kwenye City Mortuary. Kuna wengi wameweza kupatikana kule Kware wamemalizwa kinyama.
Yes.
Naomba utie jambo kwa hili.
Mimi natia jambo kwa kusema tunakashifu mauaji ambayo imefanyika. Hakuna mtu ambaye anafaa kupoteza maisha yake kwa sababu kuna mtu fulani pahali fulani ameamua labda yeye anataka kujinufaisha kwa organs za mtu kufanya nini? Kwenda kujinufaisha kuua mtoto wa wenyewe. Lakini mimi nataka kumshukuru mkuu wa DCI Amin kwa kufanya kazi mzuri ndani ya masiku 3 kuhakikisha kwamba wale ambao wamefanya hicho kitendo wamepatikana na bado wanatafutwa. Nataka kumshukuru Nurdin Haji, Head of Intelligence, kwa kufanya kazi mzuri wakati mambo ilikuwa mbaya. Nataka kumshukuru the acting police commissioner kwa kuhakikisha kwamba pale wale maafisa ambao walikuwa pale wamepigwa transfer. Inamaanisha kwamba kazi inafanyika. Sisi tunalia na tunaomboleza na Mukuru kwa Njenga. Tunaomboleza na Wakenya kwa jumla. Tunaomboleza na dunia mzima ya kwamba mtu yoyote hafai kutoa uhai ya mwenzake kwa kujinufaisha kwa ubinafsi wake, ama yeye ako na umimi. Ni ombi langu ya kwamba wale ambao walitekeleza kitendo kama hiyo washikwe wote, wawekwe korokoroni, na ikiwezekana pia kukuwe na sheria ambao wao wanafaa kuuawa.
Kazi
Sio haki kuua mtoto wa mwenyewe, kuua dada mwenzako, kufanya nini, kuhakikisha kwamba unataka kujinufaisha. So ombi langu ni ya kwamba kitendo kama panapotokea janga ni funzo pia kwa wengine ya kwamba leo hii ukikuwa na mtu ambao ni mhalifu kwenye society lazima muexpose. Mhalifu sio ndugu yako, hata kama ni ndugu yako sio ndugu yako.
naweza kumaliza wakati huo.
Anaweza kumaliza. Muuaji ni muuaji, yeye ana kabila, ana dini, ni mtu tofauti na watu wengine. So ni ombi langu, na pia mimi naomba kitu moja tu, ni ya kwamba tuishi kwa kupendana.
Kazi ipo. Tukimalizia kabisa kwenye interview tulipewa nayo ya mwisho, uliweza kumzungumzia Charlene Ruto kwamba unahisi aweze kuwa kiongozi wa Gen Z, lakini wengi walikumbatia swala hili na wengine wakapinga.
Wachache walipinga, wengi wamekumbatia. Masimu nimepokea, ujumbe mfupi nimepokea, watu wamenipigia ya kwamba wewe Cassypool una mawazo mema juu ya hawa watu.
Kutoka kwa nani?
Nikasema kwamba kitabu takatifu ya dini ya Biblia inasema hauwezi mfikia baba bali lazima upitie kwa nini? Kwa mwana.
Kwa mwana.
Nikasema iweje wanasiasa watake kuteka advantage of this Gen Z? Iweje wasanii wapumbavu wanataka kuteka advantage ya kusema sisi ma influencers tuko na ma Gen Z? Gen Z ni generation kivyao. Na leo hii ni dada ambaye ana roho safi kama pamba, na yeye ndiyo dada ambaye anakuambia hivi, angependa siku moja nchi ya Kenya ikuwe ni nchi ambao wewe kama una msimamo wa kisiasa tofauti hauwezi kuchomewa gari, hauwezi kuchomewa nyumba, kwa sababu wewe ni Mkenya kama yule mwingine mwenye anachoma.
Rosa. Anakukaribisha.
Lazima tuishi kama mandugu. Mimi leo hii Kenya ambao tulikuwa tuna host marefugee kutoka Sudan, kutoka Ethiopia, kutoka Congo, DRC Congo, kutoka pande zote za Afrika wanakuja kama wakimbiaji. Hadi refugee headquarter ilikuwa. Leo hii sisi ndo tunakuwa ni watu ambao tunataka kuwa refugee. Tunapoandamana, tunapopigana, hii nchi inaenda chini, sisi wote tunaenda chini.
Kesho Gen Z wanaingia uwanjani, tia jambo tukimalizia.
Namalizia kwa kusema hivi, hii nchi ni yetu sisi wote. Hii ni nchi ambayo tukiharibu tutaenda. Imagine unakuwa mkimbizi Uganda. Wewe mwenyewe umezoea Kiingereza vizuri na nchi ambayo ni mzuri safi, unaenda kuwa mkimbizi Uganda. Imagine unaenda kuwa mkimbizi DRC Congo penye muziki inachezwa na longi imewekwa juu. Unarudi hapa kama hujui Kiswahili na Kiingereza, unaongea Kilingala, Lokubokola Bongo. Wewe ni mkimbizi huko. Imagine unakuwa mkimbizi Ethiopia. Unapatia point? Unapatia point? Iweje she? Inauma, inakera. Machozi inataka kunitoka ni ya kwamba Leo hii tusijipige kifua tuseme kwamba sisi ni wananchi wazalendo, ila hali tunajichomea majumba zetu, tunajichomea magari zetu. Nchi ya Tanzania hapa pembeni wanajivunia uzalendo. Unapatia pointi? Tunawashindia na nini? Tunawashindia Kiingereza tu. Kama Kiingereza ni hivyo basi watu wasiongee Kiingereza. Kama Kiingereza ndio inaleta upumbavu hivi, tusiongee Kiingereza. Watanzania wanaongea Kiswahili, wana amani, wanaishi vizuri, wanakaa vizuri, wanaheshimiana, hakuna Mchaga, hakuna Mpare, hakuna nini, hakuna Msukuma, ni Watanzania. Sisi tunajiita nini? Mjaluo,
Mkikuyu,
Mkikuyu, Mkamba, Mluya.
Mluya, Kisii,
Tunajipiga kifua mwanangu. Kama ukabila ndio inafanya tunakuwa na hiyo upumbavu, basi ishe. Unapatia pointi? Na kazi ipo, na ninaomba Mungu ampe maisha marefu William Samoei Ruto. Itakuwa ni pendekezo yangu ya kwamba every vernacular station zimalizwe. Isikuwe tuko na ya Kijaluo, isikuwe tuko na ya Kikamba. Tunatofautiana kwa lugha. Mzee Mwalimu Nyerere, founder wa nchi ya Tanzania, kuna mtu mpumbavu Mchaga alijaribu kuanzisha station ya Kichaga, alipotezwa. Kwa sababu gani? Alisema nchi ni nchi moja, ni nchi jumuiya ya Tanzania. Na leo hii Watanzania wakikuja hapo utajua nani Mchaga, nani Msukuma, na waongee lugha ya nyumbani kwao mpaka kijijini. Tunajivunia nini? Tunajivunia tunajua Kiingereza. Diamond mkubwa babu. Diamond mkubwa. Hakuna wasanii wanashinda Diamond. Hamna. Wale wanakimbia kwenye street hao wapumbavu hao. Hawa watoto wapumbavu wajinga wanakimbia kwenye street wanaweza kucompete na Diamond.
International.
Simba Dangote namba 1 East Africa. Utampata kwenye street. Wale ambao tulikuwa tunajivunia ni wakubwa kwetu hawa, leo hii wamekuwa wapumbavu, wamejionyesha shenzi. Wewe kama ni msanii kioo cha jamii, nenda kaambia watu amani idumu. Na mimi leo natoa kauli ya kusema kwamba Diamond, nasema Diamond ni number 1 East Central Africa. Nasema Watanzania ni number 1. Hakuna kitu ya kujivunia. Sisi wa Kenya tunajivunia tuko mbele, tuko mbele kushinda Tanzania. Kichwa chako mbao umechiziwa wewe. Tunajivunia vita, maandamano.
Hapa Marekani.
Tunajivunia maandamano, tunajivunia kuchoma gari.
Kenya Marekani.
Marekani kwa kufanya maandamano. Kwa kupiga kifua ya ushoga. Natoa kauli yangu, Tanzania namba 1. Lazima tukae vikao, tujiongeleshe, tuzungumze.
Kazi ipo. Amekasirika huyu mwamba. Hadi wakati mwingine naomba kusign out.